Ilikuwa shoti, gari ilitokea shoti, ilianza shoti kidogo. Limeweza toka muda huko. Walipofika hapa ilikuwa imezidiwa, ndo wakaamua kupaki pembeni ili waangalie shida nini. Sasa hivi moshi unatoka kwa wingi, ndo wakashuka, wakajaribu kuzima engine, lakini bado gari inajiwasha inajizima, inajiwasha wakati ilishalokiwa engine. Kwa hiyo kaanza kutoka na moshi unaendelea kutoka kwa wingi kule. Wajaribu kuchukua ndoo ya maji na ile extinguisher, lakini haikusaidia chochote. Kaendelea kuwaka hadi kama hivi.
Wakati unakuja gari la zimamoto waliliwahi gari likiwa linawaka au limechelewa limeshamaliza?
Ameshachelewa kama masaa 2 yamepita ndo gari ikafika lazima moto. Hapa panaitwa Madale 6.
Sisi wa Kulangwa pate kituo huku kwetu na changamoto hiyo kweli. Ni kama mimi mwananchi wa Kulangwa kata ya Goba, naweza nikasema changamoto yetu sisi ni upi? Yaani jeshi la polisi la zimamoto. Tuna changamoto ya zimamoto huku kwetu. Changamoto hizi za kuchoma, yaani magari kuungua moto, ni tukio la muda ambalo ni la mrefu kidogo, yani muda mrefu kidogo, lakini tuna changamoto ya hapa kwenye mtaa wetu wa Kulangwa kata ya Goba. Yaani tuna changamoto hiyo, yani ya kwamba kwenye matatizo kama haya mpaka yani kuja kutatua hilo suluhu, na zimamoto zipo lakini zinakuwa mbali na eneo letu la tukio. Barabara hii hapa nahisi yani kama barabara yetu ya mtaa wetu, hii tukio lishakuwa ni yani kwamba kwetu sisi ni changamoto. Ukipiga simu zimamoto ipo mbali, ukipiga simu zimamoto ipo bize, ukipiga simu hivyo isipokelewe. Lakini tulikuwa tunaomba kwa ushauri zaidi, maana kutokana na ushakuwa ni mtaa na ni barabara, tulikuwa tunaomba zimamoto ziwe karibu na sisi, kwa maana sisi wenyewe hatuombei matatizo, yale ni mianga tu ambayo ni mambo ya barabarani. Tulikuwa tunaomba kidogo zimamoto ingekuwa karibu.